Hello beautiful people, it's your boy ONEMIGEL Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, tunasemanga that kila kitu inakuwaga na mwanzo na pia inakuwaga na mwisho. Hata kama ilikuwa tamu aje, lazima tu itafika place fulani na kila kitu itaweza kurudi normal. Yeah? Sana sana kwa story ya relationships. Unajua saa zingine unaweza ona watu wanapendana, wanapendana hadi ikifika place fulani au watu waweze kuachana, watu wanaonaga like manze, ni nini inaweza fanya hao watu waweze kuachana, because dalili yote ya kuachana haikuwa inaonekana. So kuna hii story that imekuwa ikisumbua sana watu pale hivyo kwenye mtandaoni. By the this year tumeanza tu na mamambo mamambo, like this year the way naiona, because bado tuko Januari na ishaanza kuchemka. Before tumalize this year kutakuwa kumewaka moto, yeah, because juzi there's a photo that Pluto aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na after hiyo photo few hours ago there's a like kuna response, kuna kitu fulani that Felicity Shiru ameweza kueka pale hivyo kwenye page yake, like kuna venye ameweza kubonga about history ya Pluto and the new girlfriend wa the Pluto, because hii story watu wamekuwa wakibongelea sana na a lot of people wamekuwa wakitamani sana kusikia the other side ya Felicity Shiru, because even after Pluto kuweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni, I hope guys mmekuwa mkifuatilia sana story ya the Pluto. Na the other day mnakumbuka last year after Obinna kuweza kumuita Pluto pale hivyo kwenye Obinna TV na kisha kumuuliza some questions. There's a lot of things that Obinna aliweza kuuliza Pluto, na kitu fulani yenye Pluto aliweza kufunguka pale hivyo after kuenda kwenye Obinna TV ni story yake, I mean relationship yake na Felicity Shiru. Nakumbuka Pluto akisema that alikaziwa hata kuona mtoto, like mama ya Feli alimkazia sana na akaweza kumwambia that huwezi ona mtoto. Na kusema kweli saa zingine inaumanga sana because the first thing yenye watu nafaa kujua, na hii ni kitu yenye even sisi tumekuwa tukiona, Pluto huwa anashughulikia mtoi hata kama waliweza kuachana yeye na Felicity Shiru, lakini bado anashughulikia mtoto. Na even kwenye the interview that aliweza kufanyishwa pale hivyo kwenye Obinna TV, aliweza kufunguka sana about it na akaweza kusema that anatamani tu aone mtoto wake, na pia ako ready kwa chochote yenye Felicity Shiru ama mamake wataweza kuhitaji Pluto aweze kufanya, kushughulikia mtoto ama kushughulikia Felicity Shiru, because hata kama waliweza kuachana haimaanishi that sasa hao ni maadui. Ni kuachana tu waliweza kuachana, lakini bado there's some of the things that they can do together, like wanaweza share some, because these people wametoka mbali kusema kweli, ndo wakae pamoja wagroeshe ile mtoi afike place yenye mtoi aliweza kufika. There's a lot of memories that waliweza kushare pamoja, na hizo memories maisa, kama kuna kitu uumiza mtu ya like ushapanga kila kitu na mtu wako, mshaanza kupanga family, yani dream ishakuwa big, alafu inafika katikati mnastukia mambo imekuwa design fulani. And also something that mi hujiuliza, by the way, hii kitu ilinisumbua sana even the day that Pluto aliweza kutokelezea kwenye mtandaoni na akaweza kufunguka that hayuko tena na Felicity Shiru, hata kenye nataka tu ni at least awezange kuona mtoto wake, na pia akaweza kusema that ako na new girlfriend. The girlfriend that Pluto aliweza kuintroduce last year na the girlfriend that Pluto ameweza kupost pale hivyo kwenye page yake yenye saizi inaleta noma pale hivyo kwenye mtandaoni, yenye amepost juzi, hata sio juzi, like few hours, ikienda sana 24 hours ago, ni watu wawili different sana, hata kama hakuweza kuonyesha uso. Lakini something that inashangaza watu, yule mrembo mwenye Pluto ameweza kushare pale hivyo, hata kama amefunika macho, ni kama like a lot of people wanasema that anakaa kama Felicity Shiru. Lakini kenye inashangaza zaidi, Felicity Shiru mwenyewe ameweza kutokelezea kwenye mtandaoni na akaweza kusema, because a lot of people walikuwa na mtag wakitaka kujua yeye anasemaje about his story. Akubonga the other day after Obinna kuweza kuinterview Pluto, Pluto akaweza kubonga some other things pale hivyo. Kenye Felicity Shiru ameweza kusema pale hivyo after kutokelezea kwenye mtandaoni imeshangaza sana a lot of people.
Na guys, mnajua ndio Felicity Shiru aweze kutokelezea na aweze kubonga, basi hii stuff ni kama ilikuwa the way Pluto aliweza kusema like walishaachana na hakuna tena venye wanaweza rudiana, because Felicity Shiru ameweza kutokelezea pale hivyo kwenye page yake na akaweza kusema aje, ndio hii hapa, mimi huko nilishatoka, so hizo mambo zao azini like guys, ni kunoma, like ni kunoma, but hatuwezi jua the reason why Pluto aliweza kuacha Felicity Shiru, because kulingana na some of the things that zimekuwa zikienda viral hata toka last year, zimekuwa zikituonyesha that Pluto ndiye aliweza kuacha Felicity Shiru, lakini Felicity Shiru hakuweza kumwacha ama hakuwa anajua kama ameachwa. Yeye alishtukia tu mambo zimeanza kukua kwenda design fulani tu. But hatuwezi ingia deep sana, na pia hatuwezi anza kujudge Pluto tuseme Pluto ni mbaya ama tuseme Felicity Shiru ni mzuri. Wote wako sawa na wote ndo wanajua the reason why waliweza kustopisha relationship yao, because by that kwenye relationship kuna a lot of things that watu hupitia. Alafu sana sana ukiwa content creator, kuna venye unapatanga mtu anacheka kwenye mtandaoni, unafikiria like maisha zao zinaenda fiti, kila kitu iko sawa, kumbe ile kucheka tu ni ya kuweka mafans wasijue other things zenye ziko behind the camera, because behind the camera kuna some of the things that watu huficha sana, because huwezi kuja kwenye mtandaoni uanze kutoa siri zote. Kuna some of the things lazima ucheze chini, because wajua kwenye mtandaoni hakukuwagi safe hivyo ati utaanza kushare kila kitu na watu, no. Kuna some of the things ukishare siku moja zitakuja kukuharibia brand ama kukuharibia jina. So kuna some of the things unafaa kuziavoid sana kuziweka kwenye, like unafaa uavoid sana kuweka kwenye mtandaoni. Na by that guys, tuko 2026 na I hope this year mmeanza fiti, kila kitu iko fiti, na pia nawaambia that mkuwe na life fiti kwa chochote yenye unapanga this year manze iende fiti, because mimi kama mimi niliwaambiaga, mimi kazi yangu hapa ni kuwaletea kila trends like maumbea umbea umbea and a lot of things zenye nimeweka kwenye jikoni pale hivyo. There's a lot of things, so mkuwe ready guys, because this year naye nitawapea maudaku back to back. So if you are new here, just please guza ako ka subscription button. Yeah, alafu pia usisahau kulike hii video manze, usisahau kulike hii video. Yeah, nawapenda sana na acha tuone hii story ya Pluto and Felicity Shiru itaendaje. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.